Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Bwana wa majeshi, jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba Mungu anataka akupe pesa nyingi bila kutegemea. Je, ulishawahi kupokea pesa? Je, una upungufu wa hela kwenye maisha yako? Unahitaji Mungu akubariki? Unapoota ndoto hizi tano, ndugu yangu, jua Mungu anaenda kukubariki na pesa nyingi na kukufungulia malango ya mbinguni na kukumwagia baraka. Ukisoma kitabu cha Malaki 3:10 anakuambia, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakwambia, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini Hagai 2:6-9 anakwambia kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Sasa hayo yote ni Mungu anataka akubariki. Kumbuka, Petro walizidiwa na samaki na utajiri, na wewe leo lazima uzidiwe. Kumbuka Yesu, kusoma Mathayo 2:9-12, aliletewa uvumba, manemane tu na dhahabu. Na wewe Yesu yumo ndani yako, na wewe leo kuna jambo linatokea kuanzia dakika hii. Sasa ndoto hizi tano unapoziota, ndugu yangu, jua kuna mambo makubwa yasiyo ya ajabu, yasiyo ya kawaida yanaenda kutokea. Ndoto ya kwanza kwamba unapoota unaokota begi yenye pesa nyingi. Je, nataka nikuulize, ulishawahi kuota unaokota begi yenye pesa au yenye dhahabu au yenye madini? Ukiona hivyo, ina maana Mungu ameandaa furushi. Ndio maana maandiko yanakuambia kwamba nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Watu wengi hapa duniani tunatumia nguvu katika kufanikiwa, lakini kumbe Mungu ukiwa upande wake au ukiwa unamtafuta na ukawa mwaminifu kwake, ndugu yangu, lazima akubariki na kukufungulia malango. Lakini ndoto ya pili, unapoota umeenda kununua kitu dukani, lakini ulipofungiwa kile kitu, labda umenunua chakula kwenye mfuko, unashangaa umefungiwa pesa au umefungiwa pesa nyingi. Nataka nikwambie, ukifuatilia vizuri kwenye kitabu pale kipindi kile wana wa Israeli, Yakobo na ndugu zake, watoto wa Yakobo walipoenda Misri kwenda kununua chakula, Yusufu aliwafungia chakula na akawawekea pesa, wakaenda. Na zile pesa alikuwa ni baraka kwao kwa sababu alikuwa anawapa. Unaona, kwa kumbe hapo Mungu anaonyesha kwamba kuna kitu kikubwa usichokuwa ukikitegemea kitatokea kwenye maisha yako, na Mungu atakubariki na kuzidisha. Lakini tatu ni ndoto unaona mvua ya samaki au mvua ya pesa inanyesha. Je, nataka nikuulize, ulishawahi kuona mvua ya samaki wananyesha au mvua ya mikate? Au ulishawahi kuona mvua ya pesa inashuka? Jua Mungu amefungua mbingu kukubariki, kukufungulia malango na kukutakasa, lakini pia kukupa kibali na neema na kukufungulia utajiri wa mataifa na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa ili vije, kama inavyosema Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unapokea pesa baada ya shindano. Nataka nikuulize, je, ulishawahi kupokea medali au tuzo au pesa baada ya shindano? Mlikuwa kwenye mashindano ya magari, au ulikuwa unashindana unakimbia, au mlikuwa mnashindana kupigana, lakini unashangaa baada ya kushinda unapata zawadi ya pesa. Hii ni ishara kwamba Mungu atakubariki kwa ile kazi ya mikono yako. Kile unachokifanya, jua Mungu atakizalisha na kitakupa faida, matokeo makubwa na utabarikiwa. Lakini ndoto ya tano ni ndoto pesa inaongea na wewe, au ndoto unashangaa kwamba shimo limefuruma pesa au linatoa pesa, au tepu ya maji inatoa pesa baada ya kutoa maji. Watu wengi hapa duniani huwa tunaota ndoto zisizo za kawaida, na baadhi ya ndoto hizi kuna watu wengi wameniambia, kwa hiyo nikawa nawatafsiria. Ndugu yangu, unapoona tepu inashusha pesa au unapoota Unaona pesa inaongea, au unapoona unashangaa kwamba shimo linafurukuta na pesa, jua Mungu ameandaa pesa kwenye maisha yako, kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa utegemei kama vitaleta faida, vitaanza kukupa faida. Kuna biashara ulikuwa utegemei kama utapata matokeo, utaanza kuona matokeo. Kuna wakati mambo yalikuwa hayaendi, lakini Mungu atayafanya yatembee na atakubarikia na kazi za mikono yako. Lakini sita na mwisho ni ndoto. Unashangaa ATM inatema pesa, ATM inatoa pesa. Ndugu yangu, hapa duniani lazima ujue kwamba maisha ya wanadamu wengi yamefungwa, ndio maana hatubarikiwi. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, akwambia nikawabarikia mtazidishwa na kuongezeka. Sasa kwa nini sisi tunazidi kupungua? Jua kuna alama ya kutoa ambayo ipo kwenye maisha yetu. Lakini leo nataka nitamke kwa jina la Bwana wa majeshi kwamba unaenda kuzidishwa kwa lazima, unaenda kutajirishwa kwa lazima, unaenda kufanikiwa kwa lazima. Wewe amini tu na mwamini Mungu na pita katika njia yake na fuata sheria yake Mungu. Nawapenda sana. Mungu anawapenda na anataka wabariki na kuwafanya nyota na watu waliofanikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.